Nzuri.
So because of time, I just wanted to share briefly on believing in the Lord.
Kwa sababu ya muda, nataka nishiriki kwa ufupi kuhusiana na kumwamini Mungu.
Believing in the Lord.
Kumwamini Mungu.
And I just want to straight away read the book of 1 Thessalonians chapter 4, verses number 14.
Na moja kwa moja ninasoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 14.
I want to talk about our belief
Nataka nizungumze kuhusiana na imani yetu kwa ufupi kabisa.
very briefly. Sorry for taking much time, but I thought it was important to celebrate what the Lord has done.
Samahani kwa kuchukua muda mwingi, lakini nilikisia kwamba ni vyema kusherehekea kile ambacho Bwana ametenda.
Because what the Lord has done is very powerful
Kwa sababu kile ambacho Bwana ametenda ni cha nguvu kabisa na ni kuu kabisa.
and is very mighty. And from tomorrow,
Na kuanzia kesho
we have decided to be doing lunch hour in that Maisha Mema grounds, lunch hour grounds,
tumeamua tutakuwa tunafanya ibada ya maakuli ya mchana katika sehemu ile ya Maisha Mema
until we have many, many coming to Jesus.
hadi tutakapokuwa na wengi kabisa ambao wanakuja kwa Yesu.
Karibu sana Pastor Raphael, our correspondent.
Karibu sana Mchungaji Raphael ambaye ni mwanaripota wetu.
Thank you very much. Karibuni sana. Thank you.
Karibuni sana, asanteni.
I want to read the book of 1 Thessalonians.
Ninataka nisome kitabu cha Wathesalonike wa kwanza.
Hamjaiweka pale jameni, surely. 1 Thessalonians chapter number 4, verses number 13.
Wathesalonike wa kwanza mlango wake ni wa 4, mstari ni wa 13.
Put it on the screen, please.
Iwekwe kwenye runinga pale.
The word of the verses 14.
Mstari wa 14, neno la Bwana lasema,
The word of the Lord says, I just want to handle this part alone.
nataka nishughulikie tu sehemu hii peke yake.
For if we believe that Jesus died and rose again,
Kwa kuwa tunaamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka tena,
even so them also which sleep in Jesus will God bring with him.
hata hivyo Mungu kwa njia ya Yesu atawafufua pamoja naye wale waliolala mauti katika yeye.
So Apostle Paul was speaking to the church in Thessalonica,
Basi Mtume Paulo alikuwa ananena na kanisa la kule Thesalonike,
the church that he had preached the gospel there for around 3 weeks.
kanisa ambalo alikuwa amehubiri injili pale yapata majuma matatu,
And they were idol worshippers.
na kulikuwa na waabudu sanamu, walikuwa watu wa Yunani,
They were pagans. They used to worship other gods.
walikuwa wakiabudu miungu zingine.
But when they heard the message of repentance,
Lakini walipoisikia injili ya toba,
they turned away from sin.
wakageuka kutoka katika dhambi zao
And they began to wait for the Messiah, for the coming of the Messiah.
na wakaanza kumsubiria Masihi kwa ajili ya kuja kwake Masihi.
And blessed people, the church in Thessalonica, a few of them began to die
Na watu wabarikiwa, kanisa kule Thesalonike, baadhi yao wakaanza kukufa
because they were waiting for the coming of the Messiah, for the coming of Jesus.
kwa sababu walikuwa wanangojea kuja kwake Masihi, kukuja kwake Yesu Kristo.
Then a few of them began to die.
Na kisha baadhi yao wakaanza kukufa.
And as they began to die, Apostle Paul came back to them.
Walipoanza kufa, Mtume Paulo akarudi kwao na akawaandikia
And he wrote to them concerning our Christian belief.
kuhusiana na imani yetu ya Kikristo.
I know we have handled verses 13,
Najua tumeshughulikia mstari wa 13, yule muumini ambaye hana ufahamu.
the ignorant believer. And if the Lord helps us, Bwana akitusaidia, we will be able to look at what is an ignorant believer.
Na Bwana wapo atatusaidia, Bwana akitusaidia tutaangazia, je, muumini asiye na ufahamu ni nani?
The things that constitute an ignorant believer.
Vitu ambavyo vinajumuisha muumini asiye na ufahamu.
But for today, he began to talk to them on the basis of our hope, what we believe in.
Lakini kwa leo anaanza kuwaongelesha kuhusiana na msingi wa imani yetu, kile ambacho tunaaminia.
And I want to say briefly in this service
Na ninataka niseme kwa ufupi katika ibada hii ya kwamba leo
that today you are defined by what you believe in.
unaelezewa na kile ambacho unaamini ndani yake.
You are defined by what you believe in.
Unaelezewa na kile ambacho unaamini ndani yake.
And this is what I want to try and pull out
Na hiki ndicho nataka nijaribu kutokeza
in a few scriptures that are ahead of us here.
katika maandiko machache yaliyoko mbele yetu hapa,
Because he was talking to Christians
kwa sababu alikuwa ananena na Wakristo ambao sasa walikuwa wamekuja kwa Yesu
who have now come to Jesus and their value systems have changed.
na mitindo zao za uthamana zilikuwa zimebadilika.
Hallelujah.
Haleluya!
Their belief patterns have changed.
Mitindo yao ya kuamini ilikuwa imebadilika, kwa sababu unapokuwa katika dunia unaamini katika ulimwengu, unaamini katika dunia, lakini unapompokea Yesu, udhamana wako ama maadili na imani, vitu ambavyo uliamini ndani yake vinaanza kubadilika.
Because when you are in the world, you believe in the world. You believe in the world. But when you receive Jesus, the value systems and the beliefs, the things you believe in, they begin to change. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. So he shared with them what we believe in, the belief.
Haleluya. Basi akashiriki na wao kile ambacho tunaamini ndani yake, imani.
And he said that we believe, for we believe.
Akasema ya kwamba tunaamini, kwa maana tunaamini.
By that, this is the second time I'm sharing on this,
Hii ni mara ya pili nazungumzia haya,
because there is a time we wrote the things we believe in.
manake kuna wakati tulizungumzia Na vitu ambavyo tunaamini ndani yake.
Like we said, we believe in God the Father, God the Son, God the Holy Spirit.
Tukasema kwamba tunaamini ndani ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
We believe in the rapture of the church.
Tunaamini katika unyakuzi wa kanisa.
We believe in the Holy Spirit.
Tunaamini katika Roho Mtakatifu.
We believe in the life after death.
Tunaamini katika maisha baada ya kifo.
We believe in heaven.
Tunaamini katika mbingu.
We also believe that hell exists.
Na pia tunaamini kwamba jehanamu ipo.
There are many, and that day we wrote a number of pages.
Kuna vingi zaidi, manake siku ile tuliandika nyingi kabisa.
But for today, blessed people, he says, for we believe.
Lakini kwa leo watu wabarikiwa, anasema kwa maana sisi tunaamini.
Just post that scripture again.
Iweke andiko hilo pale.
He says, we believe that Jesus died and rose again.
Anasema kwamba tunaamini kwamba Yesu alikufa na akafufuka tena.
And so we believe that God will bring Jesus, God will bring with Jesus those who have fallen asleep in him.
Na kwa hivyo tunaamini ya kwamba Mungu atamleta Yesu, Mungu atamleta pamoja na Yesu wale ambao wamelala katika yeye.
So we believe.
Basi tunaamini, na nataka nishiriki nanyi kwa ufupi kabisa ya kwamba kuanzia leo kile ambacho naamini ndani yake kinaelezea wewe ni nani.
And I want to share with you very briefly that from today, what you believe in defines who you are, defines what you are committed to.
Ndio kinaelezea, je, umejitiisha kwa nini?
Defines how you live.
Inaelezea jinsi ambavyo unaishi.
It defines what you are willing to die for.
Inaelezea kile ambacho unataka kufia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is what we are looking at shortly.
Hicho ndicho tunatazama leo kwa ufupi.
It is a brief, utafungua tu macho ugundue tumemaliza ibada. Tumemaliza sawa.
Utafungua tu macho ugundue tumemaliza ibada.
Hey, hey, what you believe in.
Kile ambacho unaamini ndani yake.
So he's telling them, ya kwamba we believe that Jesus died and rose again.
Anawaambia ya kwamba tunaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka tena.
Let me explain.
Wacha nieleze.
There are many gods.
Kuna miungu mingi.
None of them has ever died and risen again.
Hakuna hata moja wao ambaye ilikufa na ikafufuka tena.
You are talking of Musambwa.
Unaongelea Msambwa.
You are talking of the gods of the Hindus, the gods of the Islam.
Unaongelea miungu za Wahindi, miungu za Waislamu.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Even today, when they go there, the skull is deep down there.
Hata leo hii wanapoenda pale, vile fuvu ziko pale, kwa sababu fuvu ya mwanadamu
Because the skull of a human being can live for millions of years.
yaweza ishi kwa mamilioni ya miaka, yaweza ishi mamilioni ya miaka.
It can live for millions of years. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
You will find them there. But he says, for us, we believe that our Lord Jesus, he is no longer in the grave.
Utawapata pale. Lakini anasema kwetu sisi tunaamini ya kwamba Bwana wetu Yesu hayupo tena kaburini, alikufa na akafufuka tena.
He died and he rose again. We believe.
Tunaamini.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
How many people believe now? How many believers do we have in Kayole now today? The believers.
Kufikia sasa ni waumini wangapi tulionao hapa Kayole?
The believers. And so waliitwa waumini, wa believers.
Waumini. Na basi waliitwa waumini.
Waumini, wa believers.
Waumini. Waumini.
Hallelujah.
Haleluya.
So when we went to taller ground, we are going to bring believers.
Basi tulipoenda pale Tola, tunaenda kuwaleta waumini.
We believe that Jesus, he died.
Tunaamini ya kwamba Yesu alikufa.
On the first day he was there, nothing happened.
Siku ya kwanza alikuwa pale kaburini, hakuna kilichofanyika.
And probably they began to say, no, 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 no.
Na yawezekana walianza kusema hapana, hapana, hakufufuka.
He did not resurrect. The second day.
Siku ya pili, lakini siku ya tatu malaika wa Bwana akashuka toka mbinguni, akabiringisha ile jiwe, akabiringisha jiwe na akaketi juu yake.
But the third day, the angel of the Lord came from heaven. He rolled the grave, rolled the stone, and sat on it. And by the power of the Holy Spirit, the body of Jesus was resurrected from that particular grave.
Na kwa nguvu za Roho Mtakatifu mwili wa Yesu ukafufuliwa kutokea siku ile, kutoka katika kaburi lile.
That is what we believe in.
Hicho ndicho ambacho tunaamini ndani yake.
Our songs are centered around that.
Nyimbo zetu zinazungukia pale.
Our prayers are centered around that.
Maombi yetu yametiwa shina pale, ya kwamba tunaye Mungu ambaye yuko hai.
That we have a living God. The Bible says, Jesus Christ, he is the same yesterday, today, and forever.
Biblia inasema Yesu Kristo yeye ni yule yule jana, leo na milele.
How many saw in Colombia yesterday
Wangapi waliona pale Colombia jana wakati jina la Yesu lilipoitwa, viwete waliinuka na kutembea, masikio ya visiwi ilizibuka na kufunguka,
when the name of Jesus is called, cripples rise up and walk. The deaf ears open, including inaitwaje mapua hii nini inaitwaje? Ilitengenezwa.
Ilitengenezwa,
It came back to life.
ilitengenezwa ikaanza kufanya kazi tena.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
That is the basis of what we believe in.
Huo ndio msingi wa kile ambacho tunaamini ndani yake.
And we also believe that one day Jesus, he will come, and he will not come alone.
Na pia tunaamini siku moja Yesu atarudi, na hatakuja peke yake, atakuja pamoja naye wale ambao wamelala ndani yake.
He will bring with him those who have fallen asleep in him.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Death is falling asleep.
Kifo ni kulala.
Kumbe ni kulala.
Kumbe ni kulala.
Kumbe ni kulala.
Kumbe ni kulala.
I one day gave an example here.
Siku moja nilipeana mfano hapa.
Nikasema those who love Jesus, they are full. Wale wanaamini hii.
Wale wanaamini hii hawawezi mkana Yesu kamwe.
They cannot deny Jesus. And I gave an example. I said, if today an Al-Shabaab
Nikapeana mfano nikasema iwapo leo hii Al-Shabaab ama gaidi, haleluya, aje na afunge mlango
or a terrorist, he comes, hallelujah, and he locks the door. Na wengine snipers wakuwe hapa juu.
na wengine majasusi wawe kule juu, na aseme leo iwapo uko katika hili kanisa na unamwamini Yesu, pita upande huu, na iwapo haumwamini Yesu, pita upande huu.
Na aseme leo, if you are in this church and you believe in Jesus, step this side. And if you don't believe in Jesus, step in this side. And as an example, you hear already the head of your bishop is gone.
Kwa mfano tu, unasikia tayari kichwa cha askofu yenu kimekatwa.
Would you now run away and say, oh, probably I was just a first time visitor. Me, I don't know these things. I don't believe in Jesus.
Je, utaenda kumwambia kwamba mimi nilikuwa tu mgeni wa mara ya kwanza, sielewi haya mambo, siamini Yesu?
The people that believe in Jesus,
Watu ambao wanamwamini Yesu watamwambia
they will tell, unataka kuanza na kichwa ama kifua ama miguu. Which one do you want to begin with?
unataka uanze na nini na sehemu gani?
But on this matter of Jesus,
Lakini kwa hili swala la Yesu, hii afadhali utuue.
this one you're going to kill us. We are not rejecting Jesus.
Hatuwezi mkana Yesu kamwe, kwa sababu hata kama takufa tunaamini ni kwa muda tu,
Because even if we die, we believe that it is for a while. We are coming back with Jesus.
tunarudi na Yesu tena.
Hey!
Hey!
Vigelegele kwa Yesu.
Vigelegele kwa Yesu.
Hii haitaki wokovu bandia.
Hii haihitaji wokovu bandia, haihitaji wokovu nusu, haihitaji wokovu 70% ama 30%.
Hii haitaki wokovu nusu. Hii haitaki wokovu 70% or 30%. This one needs a total salvation.
Hii inahitaji wokovu kikamilifu.
So now, having defined that, I'll come back to that as we close.
Tukiishaelezea hayo, nitarudia hapo tunapomalizia.
Read with me Romans 14, 7 and 9.
Soma pamoja nami kitabu cha Warumi mlango wa 14 mstari wa 7 hadi 9.
Romans chapter 14,
Kitabu ni cha Warumi sura ya 14 mstari wake ni wa 7 hadi 9.
7 and 9. Let us read Romans chapter 14,
Hebu tusome kitabu cha Warumi mlango wa 14 mstari wake ni wa 7 hadi 9.
7 and 9. For none of us lives to himself alone,
Kwa kuwa hakuna mmoja wetu anaishi kwa ajili yake mwenyewe,
and none of us dies to himself alone.
wala hakuna hata mmoja wetu afaye kwa ajili yake mwenyewe.
If we live, we live to the Lord.
Kama tunaishi, tunaishi kwa Bwana, nasi tukifa tunakufa kwa Bwana.
And if we die, we die to the Lord. So whether we live or die,
Kwa hiyo basi, kama tunaishi ama tunakufa, sisi ni mali ya Bwana.
we belong to the Lord. For this very reason, Christ died and returned to life,
Kwa sababu hii hasa Kristo alikufa na akawa hai tena,
so that he might be the Lord both of the living and of the dead.
kusudi apate kuwa Bwana wa wote, yani waliokufa na walio hai.
Blessed people, niweke hiyo scripture pale, don't remove it there.
Watu wabarikiwa. Usiondoe hapo.
Blessed people.
Watu wabarikiwa.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
The letter of Paul to the church in Romans,
Barua ya Paulo kwa Warumi
it describes one of the most extensive discussions
inaelezea mojawapo ya mazungumzo ambayo yalikuwa yameendelea kwa vilindi
about practical Christian living.
kuhusiana na maisha ya kihalisia ya Mkristo,
And he begins to discuss with them heavy matters.
na akaanza kuzungumza na wao masuala nyeti kabisa.
He discusses with them, if you read the book of Romans, very serious matters on righteousness,
Anaongea na wao. Ukisoma kitabu cha Warumi, masuala nyeti kuhusiana na uhaki,
serious matters on salvation,
masuala nyeti kuhusiana na wokovu,
and serious matters regarding the doctrine of life, salvation, the doctrine of salvation.
na masuala nyeti kuhusiana na mafundisho ya maisha ya wokovu.
So, on this matter, he says, for this very reason,
Kwa hivyo, kwa swala hili anasema kwa sababu hii hasa Kristo alikufa.
Christ returned. So he's saying that whether we live or die,
Anasema ya kwamba iwapo tunaishi ama tunakufa,
nobody lives for himself.
hakuna yeyote ambaye anaishi kwa ajili yake mwenyewe.
He is presenting a picture of a Christian that is totally consumed by Christ,
Anawasilisha taswira ya Mkristo ambaye kwa kikamilifu ameweza kutekwa nyara na Kristo,
consumed with the things of the Lord,
amebebwa na vitu vya Mungu
to an extent that he is able, he is willing to live for it.
kiwango kwamba sasa ana hiari kuishi kwa ajili yake.
Bwana asifiwe, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let me try this side, praise the Lord.
Bwana asifiwe upande huu.
A picture of a Christian,
Taswira yake Mkristo
of a believer
muumini
that is willing. He has embraced Christ.
ambaye amemkumbatia Kristo, amemuishia Kristo
He has lived Christ until maisha yake yote, you will not see tribalism.
hadi katika maisha yake yote.
Look for me very well. Look at me very well.
Nitazame vizuri, hautaona ukabila ndani yake,
You will not see tribalism. In fact, you will not know even which part of Kenya they come from.
hata hautawahi jua kamwe wanatoka sehemu gani ya Kenya.
You will not know their identity unless they tell you.
Hautajua kitambulisho chao hadi tu wakwambie.
They have left the things of their family.
Wameachana na masuala ya familia zao.
By the way, do you know salvation is measurable? You can be able to measure.
Na hata hivyo, je, wajua ya kwamba wokovu unaweza pima?
To measure salvation.
Unaweza pima wokovu.
Bwana asifiwe sana. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So let me read the last scripture here.
Acha nisome andiko la mwisho hapa.
1 Corinthians, two more scriptures. 1 Corinthians chapter 15 verses 3.
Wakorintho wa kwanza mlango wake ni wa 15 mstari ni wa 3.
1 Corinthians chapter number 15 verses number 3.
Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 15 mstari ni wa 3.
The word of the Lord says in 1 Corinthians 15:3,
Neno la Bwana linasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari wake ni wa 3.
for what I received, I passed on to you as of first importance,
Kwa maana yale niliyoyapokea ndiyo niliyowapa ninyi kama yenye umuhimu wa kwanza,
that Christ died for our sins
kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yasemavyo maandiko, ya kuwa alizikwa
according to the scriptures, that he was buried, and that he was raised on the third day according to the scriptures.
na alifufuka siku ya tatu kama kulingana na maandiko.
So anasema what we have received, we have given to you, we have handed over to you the things that are important.
Anasema kile ambacho tumepokea tumewapea ninyi, tumewapokeza nyinyi vitu ambavyo ni vya muhimu.
Anasema they come number one.
Anasema vinafanyika kipaumbele, vinafanyika vya kipaumbele,
They come the first. That the death and the resurrection of Jesus
ya kwamba mauti na ufufuo wa Yesu vikaweze kuhifadhiwa katika maisha yako.
may be inculcated in your life. And I want to explain, there's a reason I want to make a summary, your take-home message for today.
Na nataka nifanye muktasari kwa ajili ya ujumbe wako kwenda nao nyumbani leo, kwa hayo maandiko matatu ambayo tumeyasoma.
From those three scriptures that we have read. Anasema we believe
Anasema tunaamini
what we received, whether by revelation, whether by the teachings of the scripture,
kile tulichokipokea, iwe ni kwa ufunuo, iwe ni kwa mafundisho ya maandiko, tulipewa sisi
they were handed over to us, and we have passed them on to you
na tumevipokeza kwenu, ikiwa ni ya mambo ya kipaumbele, kumaanisha ni vitu vya kupeana.
as of first importance, meaning it is transmissible.
Vinaweza, kile ambacho kimekuleta hapa leo ni tumaini la ufufuo.
What has put you here today is the hope of the resurrection. So anasema, I've given it to you that Jesus Christ, he died and rose again.
Anasema nimekupa ya kwamba Yesu Kristo alikufa akafufuka tena.
So come on as we continue to finish.
Tunapokaribia kumaliza,
Numbers chapter 14,
kitabu ni cha Hesabu sura ya 14 mstari wake ni wa 11.
verses number 11. Nifungulie Numbers chapter 14, verses 11.
Hesabu sura yake ya 14 mstari wa 11.
Numbers chapter 14, verses 11.
Kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wake wa 11.
The word of the Lord says, Numbers 14:11.
Neno la Bwana linasema, Hesabu 14 mstari wa 11.
The word of the Lord says, is it Numbers 14:11?
Neno la Bwana lasema,
Thank you. Post it there. The Lord said to Moses, how long will these people treat me with contempt?
Bwana akamwambia Mose, watu hawa watanidharau mpaka lini?
How long will they refuse to believe in me?
Wataendelea kukataa kuniamini mpaka lini?
In spite of all the miraculous signs I have performed among them.
Ingawa nimetenda ishara na miujiza miongoni mwao, nimezitenda miongoni mwao.
Blessed people, I just wanted to extract this scripture from the Old Testament
Watu wabarikiwa. Nilitaka tu nikaondoe ili andiko kwenye Agano la Kale
that I may be able to share with you that the miracles you see the Lord performing in our midst,
nikapate kushiriki nanyi ya kwamba miujiza ambazo naona Bwana akizitenda miongoni mwetu,
the wonders that are resident in our midst,
maajabu ambayo yanapatikana miongoni mwetu
they have a purpose.
yako na makusudi.
They are a real tangible. Hey, umeharibika tena. Umedoka tena. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah. Oh, leta hii.
Hallelujah.
Sawa. He's saying,
Anasema,
listen, I wanted to share with you.
sikiza,
They are a proof that Jesus resurrected and is in our midst.
ni thibitisho ya kwamba Yesu alifufuka na yuko miongoni mwetu.
Moses came and he performed miraculous signs
Mose alikuja na akaweza kufanya ishara za miujiza, maajabu katikati yao.
in their midst. And he said, the Israelites, they refused to believe in him.
Na anasema Waisraeli walikataa kumwamini.
Today, the same thing can be said of us.
Leo hii jambo lile lile laweza sema kuhusiana na sisi.
The Lord has raised cripples.
Bwana amewainua viwete, amefungua masikio ya viziwi, vipofu wanaona,
He has opened the deaf ears, the blind eyes. A sign that Jesus is in our midst.
ishara kwamba Yesu yu miongoni mwetu.
How much more, blessed people?
Ni zaidi kiasi gani watu wabarikiwa?
How much more?
Ni zaidi jinsi gani?
How much more, blessed people of God, ought we to believe in Jesus and realign our salvation and check every day if inside my life there is immorality, there is anger, there is corruption, then you ask the Lord to help you that you may be able to repent and receive Jesus.
Zaidi kiasi gani watu wabarikiwa wa Mungu? Twapaswa kumwamini Yesu na kuambatanisha wokovu wetu na kuchunguza kila siku iwapo ndani ya maisha yangu kuna uasherati, kuna hasira, kuna ufisadi. Unamuuliza Bwana akusaidie ili ukapata kutubu na kumpokea Yesu.
But I want to say this again.
Lakini nataka niseme hivi tena,
Let us go back there to what we believe in now.
tukaweza kurudi pale mahali ambapo ni kipi ambacho tunaaminia ndani yake.
Nimemaliza, let me close my Bible.
Acha nikafunge Biblia yangu.
Let's go back to the book of 1 Thessalonians chapter 4,
Turudi kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wake ni wa 14 ili tukaweze kumalizia pale.
verses number 14, so that you may close it at this place. What we have shared, let me make a summary.
Wacha nikafanye muhtasari kile ambacho tumeshiriki kufikia mahali hapa hasa ni rahisi.
What we have shared up to this particular time is very simple. We are looking at what we believe in.
Tunatazamia kile ambacho tunaaminia, na ninataka nikakurejeshe kwa kile ambacho tulishiriki.
And I want to refer you to what we shared, blessed people, that what you believe in determines what you are committed to.
Watu wabarikiwa, ya kwamba kile ambacho unaamini ndani yake ndio kinaelezea kile ambacho umejitolea kwacho.
If I had time, I would have given you several scriptures.
Ningekuwa na muda ningekupa maandiko kadhaa,
I would have even taken you to the book of 1 John chapter 15.
hata ningewapeleka kwenye kitabu cha waraka wa Yohana mlango wa 15,
You will read it at your own time.
ungeweza kuisoma kwa wakati wako.
The word of the Lord says, in fact, let's just read it.
Neno la Bwana linasema,
Allow me just to read it.
acha nikalisome
Toa hii twende John 15. I'll show you. I show you something.
kitabu cha Yohana mlango wa 15, ni kuonyesha kitu pale, kile ambacho tunaamini ndani yake.
I show you something there. What we believe in, we believe in. Jesus died and rose again.
Yesu alikufa akafufuka.
John chapter 15. John chapter 15.
Yohana mlango wa 15.
I read it to pale. I want to wind up. I want to wind up. John 15.
Yohana 15
These guys can purify you sometimes. John 15, when you need them the most. He says, I am the true vine, and my Father is the gardener.
anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Verses number 2.
Mstari wa pili,
He cuts off every branch in me that bears no fruit,
kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda yeye ulikata,
while every branch that does bear fruit, he prunes so that it will be even more fruitful.
nalo kila tawi lizalo ulisafisha ili lipate kuzaa matunda zaidi.
You are already clean because of the word I've spoken to you.
Tayari ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno ambalo nimenena nanyi.
This is what I wanted.
Hichi ndicho ambacho nilitaka.
Remain in me and my words.
Bakieni ndani yangu na neno langu.
Remain in me and I will remain in you.
Bakieni ndani yangu nami nitabaki ndani yenu.
No branch can bear fruit by itself.
Hakuna tawi ambalo laweza kuzaa matunda kivyake, ni lazima likabaki katika, wala hamwezi zaa matunda isipokuwa tu mbaki ndani yangu.
It must remain in the vine. Neither can you bear fruit unless you remain in me. So Jesus is calling you that you may be able to remain in him,
Basi Yesu anakuita ukaweza kupata kubaki ndani yake, ukaweza kudumu ndani yake.
to be grounded in him. And we have taken time severally and read several scriptures like Ephesians chapter 3, verses 7, verses 17 and 18.
Na tumechukua muda tukasoma kama kitabu cha Waefeso mlango wa 3 mstari wa 17,
And we have also read Colossians chapter 1.
na pia tumesoma kitabu cha Wakolosai mlango wa kwanza, na tukaweza kuweka hayo maandiko pamoja,
And we summed up those two scriptures as calling you that you may be able to be established in the Lord.
ikiwa ni mwito ambao unatuita tukaimarishwe katika Bwana, ili ya kwamba wakati uchungu unapokuja, iwe ni kukataliwa, iwe ni dhoruba zinakuja,
So that whether pain comes, whether rejection comes, whether storms comes, you will be rooted and built up in the Lord.
utakuwa umetiwa shina na kujengwa kikamilifu ndani ya Bwana.
Now, let's go back to 1 Thessalonians 4:14, penye tulianzia now as we wind up.
Basi turudi kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4:14 penye tulianzia pale.
14. There's a reason why I've read that scripture deliberately.
Kuna sababu ambayo nimesoma hilo andiko kimakusudi.
He's saying, this is where I want to wind it up.
Anasema hapa ndipo nataka nimalizie.
Rudi, rudi tu. He says, we believe.
Anasema kwa kuwa tunaamini.
Let us shout, all of us, say, we believe. I can't hear you.
Sema tunaamini.
Say, we believe.
Sema tunaamini.
Hallelujah.
Haleluya.
That Jesus died and rose again.
Ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka tena.
And so we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep in him.
Na kwa hivyo tunaamini ya kwamba Mungu atamleta pamoja naye leo
Today, even the brethren who have received Jesus,
hata wapendwa ambao wamempokea Yesu.
Things have changed in your life.
Mambo yamebadilika katika maisha yako.
The first step began when we received Jesus and we accepted him as our Lord and Savior.
Hatua ya kwanza ilianza wakati ambapo tulimpokea Yesu na tukamkubali kuwa Bwana na Mwokozi wetu.
And from that time onwards, things changed.
Na kuanzia wakati ule kuendelea mambo yote yalibadilika.
And I want you to understand that when you believe in Jesus, it determines how you live.
Na ninataka uelewe ya kwamba wakati unapomwamini Yesu inaelezea jinsi ambavyo utaishi, inaelezea jinsi ambavyo unaongea.
It determines how you talk. And this is a Christian like Peter and Paul.
Na huyu ni Mkristo kama Petro na Paulo walisimama
They stood and negotiated with their tormentors
na kisha wakaweza kuelewana na wale waliowatesa, waliotaka kuwaua,
who wanted to kill them. And they died for the faith.
na wakakufa kwa ajili ya imani.
And I want to say this.
Nataka niseme hivi
Ya kwamba let us be a committed church, believing in Jesus, honoring Jesus, and living in Jesus Christ, and professing the Christian faith.
ya kwamba hebu na tuwe kanisa ambalo limejitolea, tukimwamini Yesu, tukimheshimu Yesu na tukiishi ndani ya Kristo Yesu na tukikiri imani ya Kikristo.
And let us live for Jesus openly.
Na hebu tukamwishia Yesu hadharani, hadharani, hadharani.
Openly. Openly. As I finish, people have lived for things in this world.
Ninapomaliza, watu wameishia vitu aina mbalimbali katika haya maisha.
Some have lived for money.
Baadhi ya watu wameishia pesa,
They have sought money their entire lives.
wametafuta pesa maisha yao yote.
Some have lived for wealth.
Baadhi yao wameishi kutafuta mali.
I was checking in the social media the other time.
Nilikuwa ninaangalia kwenye mtandao wakati fulani,
There is someone who hired a chopper
kuna mtu ambaye aliweza kukodisha ndege.
to simply go and apologize to somebody.
Unaona jinsi ambavyo unaweza ukaomba udhuru kwa mtu.
Hallelujah. Umeikosea hata wewe unasikiza vitu zako. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
People have lived for things in this world.
Watu wameishi juu ya vitu katika ulimwengu huu.
Some have lived for football.
Watu wengine wameishi kwa ajili ya mpira wa kandanda,
To an extent that when their team is defeated, they don't eat. They lack appetite.
kiwango kwamba wakati ambapo timu yao inashindwa wanakosa kula, wanakosa tamu ya chakula.
People have lived for things that do not make sense in this world.
Watu wameishi hata vitu ambavyo havina msingi katika maisha haya.
Some have lived for politicians and for everything.
Baadhi ya watu wameishia wanasiasa na kwa kila kitu,
And they say, on this matter, you're going to kill me.
na wanasema kwa hili swala heri uniue.
People have lived for things.
Watu wameishi kwa ajili ya vitu.
They run YouTube and vlogs channel and they write things they believe in.
Wanaenda kwenye YouTube na mitandao mbalimbali na kuandika vitu wanavyoamini ndani yake.
They tweet about things they believe in.
Wanaandika kwenye mitandao ya Twitter vitu ambavyo wanaamini ndani yake.
Some have lived for academics and books and everything.
Wengine wanaishia masomo na kila kitu.
I'm just explaining what a belief is able to do.
Ninaelezea kila ambacho imani inaweza kukufanyia.
Shadrach, Meshach, and Abednego, they were captured.
Shadrach, Meshaki na Abednego walishikwa,
And then they were brought, walikuwa captured.
walikamatwa na wakaletwa.
And then they were brought. Time imeisha, asaidieni hao waingie haraka haraka jameni tu. Wapate hata neno moja jameni. Mnaweza nini tu, jameni. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
They have lived for things.
Wameishia vitu mbalimbali.
Some have lived for fashion and everything.
Baadhi ya watu wameishia mitindo mbalimbali.
But the word of the Lord says, for us, we believe in the death and the resurrection of the Messiah.
Lakini neno la Bwana linasema kwetu sisi tunaamini katika kufa na kufufuka kwake Masihi.
We believe in Jesus.
Tunaamini yeye ni Yesu.
We believe in Jesus.
Tunaamini ndani ya Yesu.
So blessed people, this belief in Jesus, let it change your salvation.
Kwa hivyo watu wabarikiwa. Hii imani ndani ya Yesu, wacha na ikabadilishe wokovu wetu.
Let it change how you live.
Wacha na ikabadilisha namna tunavyoishi.
Live a repentant life.
Ishi maisha ya toba, ishi maisha yenye usafi, ishi maisha matakatifu kwa sababu ya imani hii.
Live a sanctified life. Live a holy life because of this belief. Thank you very much. Let us clap to the Lord.
Asanteni sana, tumpigie Bwana Yesu makofi.
So the Christian belief has a lot of power.
Basi imani ya Mkristo ina nguvu nyingi sana.
Oh, ule nani amekuja? Ni ule mama, si ndio? Ni yeye? Let us clap to the Lord. The Lord is continuing.
Tumpigie Yesu makofi.
Let us receive Jesus, all of us,
Hebu na tumpokee Yesu sisi sote tunapofunga ibada.
as we close the service. Tunashukuru Bwana.
Tunamshukuru Bwana.
Tuinue tusimame juu jameni. Let's rise up all. Let us lift up our hands to Jesus like this and receive the Lord Jesus.
Tuinue mikono yetu juu kwa Yesu namna hii na tumpokee Yesu.
Mpaka kule juu, tuinue tu mikono juu hivi. Inua tu zaidi ya kichwa chako that we may receive Jesus now. Inua tu juu kabisa. Sema, Bwana Yesu mkuu,
Bwana Yesu mkuu,
siku ya leo nimesikia neno lako,
siku ya leo nimesikia neno lako,
na siku ya leo Yesu
na siku ya leo Yesu
ninatubu dhambi zangu zote.
ninatubu dhambi zangu zote.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti.
Ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti.
Leo Yesu, nimesikia neno lako na ninakupokea Yesu, uwe Mwokozi kwa maisha yangu.
Leo Yesu, nimesikia neno lako na ninakupokea Yesu, uwe Mwokozi wa maisha yangu.
Ya kale yamepita, na tazama leo yamekuwa mapya.
Ya kale yamepita, na tazama leo yamekuwa mapya.
Leo ninakurudia Yesu, na leo ninatubu dhambi zangu zote, na leo ninakupokea, ninakurudia Yesu, na ninaomba ukanisamee dhambi zangu.
Leo ninakurudia Yesu, na leo ninatubu dhambi zangu, na leo ninakupokea, ninakurudia Yesu, na ninaomba ukanisamehe dhambi
Leo katika jina la Yesu
leo katika jina la Yesu.
ninatubu dhambi zangu zote
Ninatubu dhambi zangu zote
na ninakurudia leo, na leo katika jina la Yesu,
na ninakurudia leo, na leo katika jina la Yesu,
mimi leo nimeokoka.
mimi leo nimeokoka.
Amen.
Amina.
Kabla tuketi, pigia tu Bwana makofi, sadaka ya makofi juu.
Kabla tuketi, mpige tu Yesu, mpige tu Bwana Yesu makofi.
Just clap to the Lord Jesus. Just continue clapping to the Lord.
Endelea tu kumpigia Bwana makofi.
Continue clapping to Jesus.
Endelea kumpigia Yesu makofi.
Continue clapping to the Lord.
Endelea kumpigia Bwana makofi.
Juu kabisa zaidi ya kichwa chako.
Juu kabisa zaidi ya kichwa chako.
Just clap to the Lord Jesus.
Mupige tu Bwana Yesu makofi.
Ya juu kabisa hivi jamani, tumpigie Bwana Yesu makofi.
Ya juu kabisa kabisa, tumpigie Bwana Yesu makofi.
Let us clap to Jesus.
Tumpigie Yesu makofi.